Kwa nini bado upo kwenye system ambayo inaonekana kama watu wameondoka huko?
Hatuwezi kufanana wote njia.
Wewe una maisha yako ya tofauti kabisa.
Si ndio mimi napenda utofauti.
Mm.
Ala.
Mm.
Hatuwezi kufanana kila mtu njia yake. Alafu mimi naamini sana kwenye muziki wangu, mimi unasikilizwa every day. Na ndio maana kama mnakumbuka ilikuwa 2016 kipindi na terminate mkataba wangu na Sony. Platform zangu alizichukua zote. Zote platform zangu za mitandao ya kijamii I mean. Hizi YouTube, hizi Spotify, nini, kila kitu walichukua platform zangu. Na zilifutwa pia nyimbo zangu. Hazikuwepo, zilishushwa. Lakini niliupload upya nyimbo zangu. Namba ukiangalia mwenyewe unaona kabisa namba zinaridhisha, kuna zenye 8 million, kuna milioni 6, milioni 5, milioni ngapi. Na nimeziupload upya kama 3 years, 4 years back.
Mm.
Kwa hiyo naamini sana kwenye watu kustream muziki wangu, kwa sababu hela yangu ya muziki naipata sana online.
Ah.
Mimi naipata sana hela yangu kwenye distribution, na pia ni kwa sababu nikiangalia dashboard yangu kwa mfano, kufuatilia wingi wa mashabiki zangu, mimi mashabiki zangu wengi sana wapo nje. Streaming zangu wengi, yani hata kama nikisema nikuonyesha hapa mimi dashboard yangu, watu sana wanaoni view Tanzania inaweza ikawa labda nchi ya tatu ya nne sometimes. Hayo unakuta labda kuna Ethiopia, Kenya, even nchi ambazo sana sana Ethiopia, Kenya, Rwanda.
Inayoongoza ni nchi gani? Okay.
Kama hata juzi kati umeona mimi nimechukua tuzo Rwanda, tuzo kubwa zile za Young Chief.
Mm. Mm.
Sikuwa na nyimbo mpya, lakini niliweza kupewa awards kwa sababu nyimbo zangu zinaishi, ni timeless music. Mtu anaisikiliza leo, kesho, kesho kutwa. Hadi leo mimi nakwambia kama nyimbo kama Siacha Naye ina trend Kenya, Uganda, ina trend hadi leo.
Mm.
Na viewers wengi, even hata comment wangu mimi online ni watu wa nje, yani ukifuatilia, kama mtu ananifuatilia. Kwa hiyo hata current ya hela sio nabii akubaliki kwao, aina ya muziki tu.
Ni kwamba nabii akubali Ambao unaimba.
Mm.
Choice ya muziki na type ya,
Soko lako lipo huko.
Mm.
yeah, me I believe that kwa sababu mtu anaweza akawa maybe ana 10 million views kwenye YouTube, afu mimi labda na 4 million views, ila tukienda kuangalia
Okay.
Hela iloingia.
kwenye hela iliyoingia na mzidi mwenye 10 million views, na ina depends kwa sababu current,
Na kwa sababu pia si kimataifa, yeah.
Mm.
yeah. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho mimi nimefungua kabisa biashara zangu zote. Kama juzi nimetangaza brand yangu ya za BML, nguo zangu Boom Lighters na nini na nini, yote ni hela ambayo mimi nimepata kwenye muziki.
Mm. Mm.
Na biashara zangu za usafiri zote nilinunua kupitia hela ya muziki.
Okay.